Okay, na sasa ni katika sehemu ya 17 ya Love and Secret. Hii hapa ni Sauti The Viper, Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Nambari ya simu ni 0713098636. Itafute kwa business zingine kutokea Magic Voice.
Biz adamı ararken adam bizimkileri bulup
Okay. Pilot aligaili kwenda makaburini na baadaye alirudi kuja kumsaidia Yugal pamoja Sap pamoja na Ekrem.
bir adamı indiremediniz mi lan?
Anaambia kwamba mlikuwa mnamuinda lakini matokeo yake amewawinda nyie. Ambaye pilot, nyamaza, nyamaza pilot.
Lütfen sus.
Unaongea nini bana?
Ya sen Ekrem?
Na wewe Ekrem imekuwaje? Mimi nilikuwa nakutegemea.
Adamların yanına boşuna mı?
Nimekuacha hapo utoe msaada, yaani na umepigwa tena.
Ne işe yararsın oğlum?
Sasa una faida gani wewe?
Adamı karşında gör...
Anaambia wewe umjui tu huyu mtu. Yaani ndani ya sekunde 3 nimejikuta nimelala chini. Yaani mtu huyu ni kama mzimu vile.
Öldüreceğim lan.
Mimi nitamuua huyu mzimu, nitaua nakwambia.
Tamam oğlum.
Sawa.
Öldüreceğiz.
Tutamuua.
Biz de.
Utamuuaje uaje?
Önce adamı...
Unajua wapi alipo?
Biz bu adamın yerini...
Nataka tujue kwanza wapi alipo ndipo tuweze kumuua. Utamuuaje?
Yok. O yüzden
Nataka tutulie kwanza na twende tukadiscuss jinsi gani tunampata huyu mtu.
yani midemizden ısıtacak.
Jamani, twende mkanywe supu ya moto kidogo. Najua mmechoka sana.
Niye söylemedin nereye gittiğini?
Kwa nini hukuniambia wapi unapoenda?
İşim vardı da
Nilikwambia kuna jambo ambalo naenda kufanya, si ndio?
Ne kadar da gizli bir işmiş bu acaba.
Nashangaa jambo gani la asili ambalo mimi sipaswi kulifahamu, lakini yule famasia analijua.
Bu kadar gizli.
Mara simu ikawa inaita muda huo. Ilibidi Sevda aende akapokee kwa sababu simu ni ya kwake. Lakini alishangaa kuona namba ni ngeni. Alisema najiuliza sijui atakuwa ni nani wewe.
bence cevap
Akamwambia itakuwa busara sana kama utaipokea hiyo simu. Basi Sevda ilibidi apokee hiyo simu.
Alo.
Halo?
Duygu ben. Telefonunuzu...
Nimechukua namba yako kutoka kwa Yudvad.
Ali Hoca'yı merak ettim mi acaba?
Mimi ni Duygu. Nilikuwa na wasiwasi na mwalimu Ali.
Verir misin telefonu?
Unaweza ukampa simu nizungumze naye?
Müsait değil.
Hapana, hawezi kuzungumza saizi.
Nasıl müsait değil?
Kwa nini?
Uyuyor.
Amelala.
Bu saatte.
Muda huu?
Evet, olamaz mı?
Ndio.
Ver.
Wewe kuna muda wa kulala. Nakutakia siku njema. Akakata simu. Nakwambia Sevda ana wivu ile mbaya juu ya Duygu. Duygu pia hivyo hivyo. Wote wamekutana pipa na mfuniko. Nani?
Eczacı kız seni
Famasia alikuwa anakuulizia.
uyuyor dedim.
Sasa kwa nini umemwambia kwamba nimelala?
rahatsız edilmek istemez.
Nilihisi labda pengine hutaki kusumbuliwa saizi, ndio maana nilijibu hivyo.
İlla konuşmak istiyorsan.
Ila kama unataka kuongea chukua simu hii hapa. Yaani Sevda amekuwa kama mke vile. Sasa hujaolewa huko hivyo. Ukiolewa je Sevda? Ana wivu ile mbaya. Ali aliangalia ile simu. Basi Duygu baada ya kujibiwa vile alikuwa amekasirika kidogo. Aliamua atoke moja kwa moja aende kwa Tukche. Huku mzee alikuwa ametoka bustanini. Alisema jamani, nimeleta nyanya hizi pamoja na pilipili kwa ajili ya doma ya jioni.
Biber top.
Olur mu öyle baba?
Ila mimi nitaenda kupika. Hapana baba, unafanya nini?
Hazırlarım.
Mimi nipo nitapika, wewe tulia.
Kolay gelsin.
Basi sawa binti, nenda kafanye hivyo.
Oğlum, nereye gitmiştin?
Mwanangu, ulienda wapi?
O şerefsizler Hüdaverdi'yi almış.
Wale wapuzi walikuwa wamemteka Yudvad. Kwa nilienda kumsaidia.
Kurtardım elini.
Sasa kwa nini hujamwambia Sevda?
Sevda'ya niye çok? Kız çok merak etti seni.
Alikuwa na wasiwasi sana na wewe. Amekaa na hofu muda wote hapa.
Yani nasıl baba?
Unajua baba, Sevda anajilaumu kwa kila kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo angejua kwamba Yudvad amekamatwa pia, angeendelea kujilaumu zaidi.
Suçlu hissediyor. Bir de Hüdaverdi'nin
Kwa sikutaka ajilaumu tena.
Onun seni düşün.
Ah, naona unamjali sana kama vile yeye anavyokujali. Unamfikiria kama vile yeye anavyokufikiria.
yani ne alakası var?
Ah, mimi sijasema hivyo baba. Kwa mimi nimesema hivyo? Lakini mzee kashasoma mchezo kwamba hawa watu wawili wanapendana ingawa hawajazungumza. Hawajaweka wazi hilo. Basi moja kwa moja Duygu mpaka katika nyumba ya Tukche. Bisha hodi kwa kubonyeza kengele. Then akisubiria respond kutoka kwa Tukche.
Aa, Duygu.
Oe Duygu?
Selam.
Ambia salam.
Nini kimekuleta?
Bir gören olmasın seni.
Inatakiwa makini sana unavyokuja hapa, watu wasikuone, kwa sababu sipendi watu wakuzungumzia vibaya.
Buradan
Hiçbir önemi yok Tuğçe.
Akamwambia Tuğçe, mimi sijali watu wanasema nini.
Sormuşsun.
Gelsene
Ulikuja dukani kumuulizia mama kuhusu mimi. Karibu, njoo tuongelee ndani. Basi Duygu aliingia ndani.
yapayım sana.
Ngoja nikuandalie kofi kidogo.
Ya o şey canım gel.
Kahawa. Akamwambia hapana, inatosha, hapana, usiwe hivyo. Umeona kahawa hiyo? Sio yale maji meusi tunayokunywaga sisi.
Teşekkür ederim.
Ha.
Akamwambia shukran, nashukuru sana.
Ya bu Sevda
Hivi rafiki yako Sevda anataka nini kutoka kwa Ali?
Ali'den ne
Aa, yok canım Sevda Hanım'la.
Sevda anataka kitu kutoka kwa Ali? Hataki chochote.
Gözü yükseklerdedir Sevda.
Sevda ni mtu ambaye anaonekana yuko juu.
yükseklerde?
Yuko juu kivipi?
Yani hayalleri var.
Sevda na ndoto zake.
Seçildi.
Hivi karibuni amechaguliwa kuwa face brand, kwa anaenda kwa mtu maarufu sana.
Yakın
Ali'nin de işi olmaz öyle biriyle.
Lakini Ali havutiwi na hilo. Jana mchola tu.
Bir an önce Ali'nin yakasından düşse iyi olur. Başına iş açma.
Ni vizuri kama akiondoka na kumwacha Ali pekee kwa sababu anamsababishia matatizo.
Sevda Ali'ye.
Ya da Ali yüzünden yaralan.
Sevda amsababishia Ali matatizo? Ndio. Ali pigwa risasi kwa sababu yake.
İyi bir adam.
Ali ni mtu mzuri. Kwa hiyo hawezi kukataa kumsaidia mtu yeyote yule.
Yardım dilenen
Aa.
Ah, kwa hiyo wako pamoja mpaka saizi?
beraberler.
Ndio, wako pamoja.
Çocuk bir şey diyemiyor diye dibinde
Hawezi kwenda popote kwa sababu Ali hawezi kumfukuza na anafurahia tu kuwa naye.
davranıyor.
Neler peki?
Wako wapi? Sasa Tuğçe anajua hapa mchongo wa hela ule unataka kutimia. Anaanza kumchimba chimba Duygu.
Bak Sevda perişan
Unajua Duygu nini? Familia ya Sevda na wasiwasi sana.
Merak ediyorlar ki. Bir görsen acı.
Wanaumia. Yaani ungewaona ungewaonea huruma kwa kweli.
Onun için gelmiştim bugün eczaneye.
Na ndio maana nilikuja pale dukani kwenu kukuulizia.
Kalp hastası geçirecek.
Babake ana tatizo la moyo. Hivyo anaweza akapata shambulio la moyo kwa kutokujua mwanae yuko wapi. Kwa hiyo kama unajua ni vyema ukaniambia.
Yani
Sawa, nitakwambia, lakini
ailesinden başka kim?
hautamwambia mtu yoyote isipokuwa familia yake tu.
Yok yok.
Sasa mimi nitamwambia nani mwingine?
Zaten.
Sina kumwambia, mimi nataka niwaambie tu familia yake niondolee wasiwasi.
Nerede bu?
Niamini Duygu. Wako wapi? Duygu kijichanganya tu kusema watu wameumba. Ambia sawa, nitakwambia.
Ama sadece
Lakini naomba uwatulize tu familia yake.
Ben de onun için o kadar merak
Bila shaka nitawaambia hivyo ili wapunguze wasiwasi. Sitamwambia mtu mwingine yeyote. Nitawaambia tu atulie.
söyle onları
Na uwaambie wakamchukue pale haraka aondoke. Sawa, hamna shida. Nipe address, wako wapi?
sen.
Niambie.
Sana güveniyorum Tuğçe.
Tuğçe nakuamini sana. Hamna shida, niambie wako wapi? Haya, niambie.
Mimar Sinan.
Wapo Mimar Sinan. Bas. Kashapata address. Kinachofuata sasa ni kwenda kukamatwa tu, kwa sababu aliambiwa akijua wapi aliko Ali pamoja na Sevda basi pochi yake itajazwa mihela ambayo hakuwahi kuiona hapo before.
O önümdeki çorba
Nakwambia babako huku chakula hakipandi, supu haipandi kabisa.
gibi sıcak yer öfkeyle dalgın
Mapenzi yanampelekesha ile vibaya. Anaichezea chezea tu supu. Anaambia bwana, hiyo supu anatakiwa unywe ya moto. Na kama una nia ya kisasi kweli, kula ushibe tukafanye kisasi.
ağır ağır
Kunywa supu ikiwa ya moto.
edeceksin. Soğumaz.
Na pia kama unataka kisasi unatakiwa uwe mvumilivu kwanza.
Yani
Na unatakiwa utulie pia.
sakin olacaksın.
Kwa sababu ukienda papala papala baada ya kisasi unaweza ukashangaa ukaumizwa wewe. Najua moto wa kisasi unavyowaka katika moyo wako.
Ama sabret.
Lakini unatakiwa uwe mvumilivu.
İntikamını alamazsın.
Hauwezi ukachukua kisasi ukiwa kama hivyo.
Senin için söylemesi
Bila shaka unaona rahisi sana kuongea pilot, eh?
beni sevdin.
Unazungumza tu. Mtu ninayempenda alafu niendelee kuvumilia. Nivumilie nini?
Çorbanı iç, çorba.
Kunywa supu. Kunywa hiyo supu.
Soğuyunca bir şeye benzemiyor.
Ikipoa haitakuwa na ladha nzuri tena.
Vedat, çorbanı iç.
Vedat, tunakunywa supu kwa ajili yao kwa sababu hata makaburini hatukuenda.
Ne de gidemedim.
Tumefika lakini tumeishia njiani, tumerudi kwa ajili yenu. Mama, ni kweli. Tuondoke bwana. Tuğçe alikuwa anapiga simu muda huo. Tuğçe anapiga simu.
Tuğçe?
Tuğçe, nimeshapata wapi alipo Sevda.
Bey.
Ne diyorsun?
Nasemaje?
Neymiş?
Wako wapi?
Adresi mesaj çekiyorum.
Nitakutumia address kwenye message.
Bu iyiliğimi unutmaz.
Lakini usisahau msaada wangu.
Unutmam, merak.
Siwezi kusahau Tuğçe.
Sen adresten eminsin değil mi?
Nitumie hiyo address sasa hivi.
Eczacı kızdan yanındaymış.
Bila shaka nimepata kutoka kwa famasia.
Aferin sana.
Vizuri sana Tuğçe.
Nerede bekliyorum.
Nitumie, nakusubiria.
Tamam.
Ali'nin yeri geliyor.
Nimeshapata wapi alipo Ali. Ah, Vedat kuna nini tena? Vedat anaumia kwa sababu alitaka kwenda kuangalia kaburi la babake.
Hadi, hadi gidelim.
Twende.
Şuna be.
Tuone.
Oo, bayağı
Sasa hapa ni mbali sana.
Pilot. Bu herif kendimize.
Lakini huyu mtu ni hatari sana pilot. Lazima tujilinde wenyewe.
etme sen.
Kama usijali, Vedat, wale watu si wapo tayari?
Vedat. Hepsi
Mwambia siku zote wapo tayari wale watu.
Ha. E hadi o zaman.
Kwa hiyo twendeni basi. Okay. Sasa wanaenda kumkamata Ali pamoja na Sep. Je, watafanikiwa? Sijui nini kitakachofuata baada ya hapa. Nachokwambia kwamba tukutane katika sehemu ya 18 ya Love and Secret.